Kitu imewekewa nani footbridge?
Nimejua watu.
Watu. Wewe ni gari?
Hapana.
Wewe ni baiskeli?
Hapana.
Wewe ni pikipiki?
Hapana.
Wewe ni wheelbarrow?
Hapana.
Wewe ni mkokoteni?
Hapana.
Wewe ni mtu?
Eh.
Sawa, weka bagi pale uokote uchafu kama hao wengine. Mzee, fanya hivyo ama mambo ni mawili, uwekwe pingu upelekwe kotini ama uokote uchafu.
Niweke pingu.
Pingu.
Eh,
Enda, leta pingu kutoka kwa gari.
Niweke pingu.
Ndio, leta pingu.
Niweke pingu.
Enda weka yeye pingu. Weka yeye pingu. Twende hivi. We, weka yeye pingu.
Usiniharass mtu wangu.
Ah, si kwa razi.
Usiniharass, usiniharass, usiniharass.
Enda ulete pingu, enda ulete pingu.
Mimi nyinyi wote na wote.
Leta pingu.
Mimi nawashughulikia hapa walai.
Leta pingu.
Ah, enda ulete pingu kwa uniwekea hapa.
Leta pingu wekee hapa. Tulia.
Mimi huwezi nipiga. Unipigie nini?
Mbona unapigwa?
Unipigie nini?
Nani amekupiga?
Wewe, hakuna kitu kama hiyo.
Nani amekupiga?
Mimi ungeniangalia upande ile. Mimi narudiaga hapa naingia pale ndani.
Nani amekupiga? Umepigwa?
Sasa umeniambia nani?
Wekwe pingu. Umechagua pingu, si ndio?
Eh, niweke pingu.
Sawa, tulia basi, simama hivyo wekwe pingu.
Kwani naweka pingu na bila vitu zangu kwa mgongo?
Sawa, weka vitu kwa mgongo.
Wewe. Wewe, kijana.
Twende hivi kwa gari weka pingu.
Ah, siwezi enda kuja niwekee pingu hapa.
Unataka wekewa hapa?
Niwekee pingu hapa.
Sawa.
Wallahi. Wallahi.
Eh.
Hapa siku nyingi siku yanda, haki ya Mungu mnanipigia hapa, mnaniulia hapa.
Mbona uliwe?
Mnaniulia hapa nakwambia.
Mbona uliwe? Mbona we? Si ukoje koja. Unaongea na simu ukivuka barabara. Sawa, leta hii nikushikie, okota uchafu nao wengine hapo. Ile kitu imewekewa nani huko juu? Watu. Mbona hujapita ukapita hapa chini?
Pole, nisamehe, sita.
Sawa, fanya chenye hao wanafanya. Okota hii uchafu na wao, saidiana nao msafishe hapa. Njoo, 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 njoo. Madam, njoo tu hapa, leta mzigo yako hapa. Wekelea mzigo hapa, acha kuokota uchafu. Mbona ungepita huko juu?
Sorry.
Unapenda shortcut? Sawa, okota uchafu kama wengine. Wewe okota uchafu bana.
Nijiombe kwa heshima. Kwa heshima.
Ah ah.
Kwa heshima.
Aha.
Nijiombe tu kwa heshima tu.
Unajiomba nini?
Wiki 2 kabla wafunge hosi tafadhali.
Usiwezi fungwa, nitakuongelelea. Utaingia.
Kwa heshima tu.
Ungegongwa na gari hapo ungefika hiyo hospitali yenye unakimbia. Si bibi amejifungua kwa hospitali already.
Nimesema kwa heshima, kwa heshima ya tu yako.
Ah ah, wewe acha shortcut. Okote hii uchafu kama wengine, mweke huko yote pamoja. Eh. Ndio hata nyinyi wacha muende kotini. Ndio mfuate sheria.
Nisamee, nisamee, nisamee takataka. Naomba nisamee.
Mimi si Mungu niwasamee. Jaji atawasamea kotini, mtamuomba msamaha. Wacha niwapatie sipo nini? Eh? Okoteni hii uchafu iko kwa hii nini yote, mtoe mweke pamoja, mpeleke mahali kwa holding point iko pale chini. Okoteni hii uchafu mweke pamoja. Eh? Okota uchafu kuanzia zile magunia ziko huko zilete hivi. Ndio usivuke chini tena. Okota uchafu boss. Ile kitu imewekewa nani? Eh?
Sisi.
Imewekewa nyinyi? Sawa, fanya kazi nao wengine, okota uchafu hapa kama hao wengine. Hata hivi nimuonyeshe officer hapa aende na yeye. Eh? Huyu madam, huyu weka ndani, anavuka anaacha footbridge, anavuka chini. Huyu weka yeye ndani, muende na yeye. Anavuka chini ya footbridge na anaona mko hapa.
Wao you know there's an offense. Ukivuka hapa kwa nini?
Mzee mzima. Naona askari wako hapa, tuko hapa naona hivi.
Kama hiyo ndio tabia,
Ah, wawekwe pingu wote waende kotini. Njoo. Eh? Mbona unatoka hapa chini na kuna footbridge huko juu? Eh? Uko na haraka? Sasa unaenda kazi unapita hapa chini. Kaeni hapa, kaeni hapa nyinyi watatu.
yaani hapo chini.
Ungegongwa na gari ungefika hiyo kazi.
Kaa chini. Basi wewe nani?
Kaa hapa chini.
Kaa chini vile unaamini.
Kaa chini mzee.
Na ukae chini na wewe ni kichwa ngumu.
Kaeni hapa chini.
Si kichwa ngumu.
Unajua tumekuwa na watu wanakufa ovyo ovyo. Eh? Na ni juzi tu mtu aligongwa hapa akakufa. Wewe unaenda kuona bibi yako ukikufa? Kuna wale walishikwa wakaenda kotini, hata nyinyi wacha muende kotini ndio mfuate sheria.
Nisamee, nisamee,
Mimi si Mungu niwasamee.
Samehe.
Jaji atawasamea kotini, mtamuomba msamaha. Eh?
Hata tumechoka, tumekaa huko. Tumekaa huko, tumekaa huko.
Wacha niwapatie simbo nini? Eh? Okoteni hiyo uchafu iko kwa hii nini yote, mtoe mweke pamoja, mpeleke mahali kwa holding point iko pale chini. Okoteni hiyo uchafu mweke pamoja. Eh. Haina jiji. Okote uchafu. Watu wanavuka hapa chini wagonge tena mwanze makesi. Okote hizo uchafu zote boss. Wewe mzee, okota uchafu kuanzia zile magunia ziko huko zilete hivi. Na ndio ni nyingine. Simu. Eh.
Sasa wasikiangi.
Eh.
Eh,
Wacha wafanye hiyo nini? Hiyo ya nini? So ukiangalia hapa ni watu walikuwa wanavuka chini ya footbridge. Chini ya footbridge mahali ambayo hairuhusiwi. Askari wa traffic wako pale na wamewakataza wasikii. So nimesema leo wacha waokote hii uchafu iwe ni funzo kwao. Wewe mzee, okoteni uchafu bana. O, mtu aligongwa pale. Ni juzi tu nilikuwa na nimekuwa nikiambia watu wazivuke chini ya footbridge. Watumie footbridge, waache kuvuka hapa chini. Lakini wanataka shortcut. Na hawa nimewaambia sasa, hata askari yako hapo hawana respect, wanaona askari yako na wanavuka. So nimewaambia waokote hii uchafu na iwe ni funzo kwa wengine. Waokote hii uchafu ambao wanaokota hapa, kwa sababu this indiscipline, na watu wanakufa tu, eh? Waokoteni uchafu bana. Ile kitu imewekewa nani?
Sisi.
Eh?
Sisi.
Imewekewa nyinyi? Sawa, fanya kazi nao wengine, okota uchafu hapa kama hao wengine. Eh? Eh, wacha wafagie. Ndiande. Ni aje kaka? Ile kitu imewekewa nani huko juu? Ile kitu imewekewa nani? Ile kitu imewekewa nani? Wewe sinaongea na wewe. Ile kitu imewekewa nani? Eh? Eh? Sawa, okota uchafu na wengine hapa. Leta hiyo. Sawa. Saidiana nao kuokota uchafu. Ha? Wote. Anafanya.
Kutoa nafasi. Kutoa nafasi.
Enda huko mwisho mtoe ile uchafu mlete hivi mmalize.
Kazi hivi.
Peleka. Wewe jambe kam. Niaje? Wewe umedunga vizuri, unafanya nini hapa?
Anangojea mtu.
Umepitia wapi kuingia hapa katikati?
Nimepitia hii bridge.
Footbridge. Kuna njia ya kuteremkia kutoka hapa juu?
Eh?
Kuna njia ya kuteremkia kutoka hapa juu kwa kuja hapa katikati? Hebu join hao okote, leta hii. Okota hii uchafu na hao wengine sasa. Wanapita chini ya footbridge. Hapa kuna footbridge lakini wameamua wapite chini. Na mimi nimesema wacha wakuwe funzo kwa wengine wakote uchafu ile kwa hapa chini ya footbridge, kwa sababu ile haraka walikuwa nao wangegongwa na gari wangemalizia hospitali. Kwa hivyo wacha tuwasaidie, kesho ndio ikuwe funzo kwa wengine kwamba ukiavoid kutumia footbridge utashikwa na utapelekwa ndani, sababu hii ni mazoea wa Kenya tuko nayo ya shortcuts. We ndugu, unasimama sababu umevaa kama Diamond. Eh? Wewe okota uchafu bana. Hapa malizeni muende. Malizeni hii uchafu muende. Okota weke huko. Wewe. Hii. Wewe unajua kama mwerevu. Huyu awekwe pingu aende ndani. Mbona uokoti uchafu? Wewe boss, okota uchafu bana. Okota uchafu kama wengine. Wewe shika. Wewe hujaokota, enda uokote kama wengine. Okota kama wengine bana.
Madamu, njoo hapa, unaongea na simu. Unaongea na simu ukivuka barabara. Sawa, leta hii nikushikie, okota uchafu na hao wengine hapo. Wewe una riski maisha yako unaongea na simu. Hizi ni magari ugongwe, ile footbridge imewekewa nani? Wewe njoo hapa mzee. Njoo hapa. Njoo hapa. Leta hii nikushikie ndio uokote uchafu hapo.
Sasa haina shida nitaokota.
Okota uchafu na wengine basi. Ingia hapo. Ingia hapo. Wewe, madam.
Nikiokota naweka wapi?
Okoteni uchafu hapa. Mna riski maisha yenu hapa. Okoteni hizo uchafu. Iwe funzo kwa wengine. Wewe. Okota hii uchafu hapa.
Lakini mtoto amevukishwa.
Eh?
Mtoto amevukishwa, please.
Mtoto ako wapi? Una riski hapa chini na mtoto. Mtoto ako wapi? Ako na nani?
Amevukishwa.
Nani niende nimlete?
Kuna jamaa amepita na yeye hivyo.
Ah, mtu mwenye mlikuwa na yeye?
Eh.
Sawa.
Wameshika gari mbele yangu.
Okota uchafu.
Yeye anaingia tu.
Wapi? Mtoto ako wapi? Nionyeshe yeye.
Twende akitumfuate kama kuna
Acha vipindi, wewe okota uchafu hapa. Mzee, okota uchafu bana.
Sasa nitaokota, sijakataa.
Sasa si uokote?
Nitapeleka wapi yani ndio naona.
Huko mahali wengine wanapeleka huko. Hata wewe okota uchafu kwenda huko. Wewe acha kujifanya mjanja bana.
Hapana, mimi si mjanja.
Okota uchafu. Vipindi hapa hatutaki. Wewe madam, acha kujifanya mjanja. Acha kujifanya mjanja na ugongwe na gari hapo. Okota uchafu wewe. Wewe mzee, njoo njoo njoo. Njoo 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 njoo. Habari yako mzee? Hii kitu imewekewa nani ile huko juu?
Mwananchi.
Eh? Mwananchi. Wewe ni nani? Mbona ungeipita? Kwa heshima na kuomba, kwa heshima uanze kuokota ile uchafu yote unaona uweke hapa kama wengine. Ama uende ndani. Uchuzi moja. We mzee, anza kuokota uchafu. When you see this the footbridge behind me, it's meant for pedestrians to use, not people to risk their lives just crossing the road anyhowly, using shortcuts. And I want this to be a message that is going to the members of the public, Kenyans at large, not only Nairobians, but all Kenyans, that you are not supposed to use shortcuts. So wale wanauliza Mosiria kazi yake ni gani, mbona ako kila mahali? Kazi yangu ndio hii. Kazi yangu ni kuelimisha wananchi, kazi yangu ni kuongelesha na ku create awareness. Kazi yangu ni kuengage citizens. Kazi yangu ni customer service, kuhakikisha wananchi wa Nairobi mnaishi vizuri, hamna shida, complaints zenu zikifika na kisha zimesuluhishwa. So niko kila mahali. Kwa hivyo ukiuliza Mosiria mbona kila mahali, niko kila mahali kwa sababu kazi ninayofanya inaniruhusu niwe kila mahali. Unaona hii place now is clear. Magari zinaweza pita bila any problem. You can see people are using the footbridge. Sasa waonyeshe watu wakitumia footbridge. Eh? You can see people are using the footbridge now, it's clear. Eh? Na hakuna mtu atagongwa hapa.
Always stay safe. Don't forget to subscribe and like the video. See you on the next one.